Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Nipende kukukaribisha sasa kwenye mfululizo wa mafundisho yetu ya kuhusu ndoto. Tumejifunza sasa mpaka leo ni masomo manne tuliyokwisha kujifunza. Somo la kwanza, maana ya ndoto. Somo la pili, aina za ndoto. Somo la tatu, tabia au sifa za ndoto, na somo la nne ni njia zinazoweza kumsaidia mtu kutafsiri ndoto. Na leo tunataka tuendelee na somo la tano. Nikukaribishe sasa mahali ulipo unayenitazama kupitia YouTube channel ya Mtu wa Habari Njema. Nikukaribishe sana kwenye somo hili la tano ambalo tunaendelea nalo. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Karibu sana kwenye mafundisho ya neno la Mungu yanayohusu ndoto. Somo la tano ambalo tuko nalo siku ya leo, tutajifunza sababu zinazopelekea mtu asahau ndoto aliyoota. Sababu zinazopelekea mtu asahau ndoto alizoota. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepokea shuhuda nyingi za watu walioota ndoto, lakini cha ajabu ndoto hizo wengi wanakuwa wanasahau, na mwingine anakuwa anaota mfululizo, lakini jambo la ajabu anapokuja kuamka amesahau nini alichoota, lakini anakumbuka kabisa kwamba ameota, lakini amesahau alichoota. Amesahau ujumbe, amesahau mazingira, amesahau wahusika. Kwa hiyo ni jambo la ajabu sana, na limekuwa ni shida sana, ni changamoto kubwa kwa watu wengi. Sasa kwa sababu Mungu anaendelea kusema nasi kwa habari hizo, nami amezungumza nami tena ili niweze kusema nawe changamoto au sababu zinazopelekea mtu aweze kusahau ndoto aliyoota. Kumbuka, tunapoendelea kujifunza masomo haya yataendelea kukujia kupitia YouTube channel ya Mtu wa Habari Njema. Kwa hiyo unapopata masomo haya ni vyema ukamwalika na mwenzako, ukamtumia na kumshirikisha ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, ili kusudi naye aweze kufunguliwa katika eneo hili la ndoto. Mwambie aende YouTube, hata kama yuko mbali, pigie simu, mwelekeze, mwambie nenda YouTube channel, usearch channel ya Mtu wa Habari Njema ambayo inafundisha neno la Mungu, na tuko katika masomo yanayohusu ndoto. Watu wengi wana changamoto ya ndoto, kwa hiyo anapofika kwenye channel ile atajifunza mambo ya ndoto. Na niseme tu kwamba unapokuwa na swali mahali pengine, tunapoendelea kujifunza hivi, kuna eneo unakuwa hujaelewa. Kuna eneo unakuwa hujaelewa, ni vyema ukanitafuta inbox kupitia namba za simu ambazo ziko hapo kwenye hiyo video. Chini ya hiyo video zipo namba za simu ambazo hizi namba zote ziko WhatsApp. Kwa unaweza ukanitafuta WhatsApp au ukanipigia moja kwa moja tukaweza kuongea, au unaweza kuuliza swali lako ambalo unakuwa hujaelewa katika mafundisho yetu haya ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisite kuuliza, usisite kupiga simu, lakini pia usiache kuchangia sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha huduma yetu ya Mtu wa Habari Njema Channel TV ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi. Na channel hii ni mahususi kabisa kwa mafundisho ya neno la Mungu. Tutakuwa tunafundisha neno la Mungu kupitia channel hii. Kwa hiyo unapochangia sadaka yako unawezesha huduma hii iweze kuwafikia watu wengi sana. Maana tunavyoendelea kufundisha neno la Mungu, kuna watu wengi wanaokoka, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanamjua Mungu. Kwa hiyo pia tutakuwa na maombi na maombezi kupitia hii channel, maombezi mbalimbali, tutakuwa na program mbalimbali za maombi na maombezi. Kuna watu walimefungwa, kuna watu wanahitaji kuombewa ili waweze kufunguliwa, Mungu aweze kuwakumbuka. So unapochangia sadaka yako, manake unawezesha huduma hii iendelee kupanuka na iendelee kufanya kazi kwa ukubwa zaidi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuweze kujifunza sababu zinazopelekea mtu asahau ndoto aliyoota. Asilimia kubwa ya wanadamu wote, bila kujali aina ya dini, bila kujali aina ya imani wanayoamini, wanakabiliana na changamoto hii ya kusahau ndoto aliyoiota. Katika ndoto unatakiwa kujua kuwa si mpango wa Mungu usifahamu kile ambacho Mungu amekusemesha katika ulimwengu wa ndoto. Si mapenzi ya Mungu usijue picha ambayo Mungu amekuonyesha katika ulimwengu wa ndoto. Si mapenzi ya Mungu usisikie sauti ambayo Mungu amekusemesha katika ulimwengu wa ndoto. Unapoona hivyo, kusudi la Mungu kuleta ndoto. Tulijifunza maana ya ndoto kwamba ni mfumo wa mawasiliano ambayo Mungu anautumia kuwasiliana na mwanadamu. Sasa ikiwa Mungu anatumia mfumo huu kuwasiliana na mwanadamu, maana yake ni kwamba makusudi ya Mungu ni kumtaka mwanadamu aweze kujua kile ambacho Mungu amemsemesha, aweze kusikia kile ambacho Mungu amemsemesha, ni kuweza kutazama kile ambacho Mungu amemuonyesha. Sasa unaposahau ama kutokujua ulichokiona au kutokusikia sauti ambayo ilikuwa inakusemesha, maana yake ni changamoto nyingine. Kwa moja kwa moja, sababu kubwa unapoona hivyo, sababu ya kwanza inayopelekea watu wasahau ndoto, sababu ya kwanza ni adui kuingia na kuzuia mapenzi ya Mungu. Sababu kubwa inayopelekea watu wengi waweze kusahau ndoto ni kwamba adui anaingia kuzuia ujumbe wa Mungu, kuzuia sauti ya Mungu, kuzuia picha ambayo Mungu ameitumia, lakini anazuia ujumbe wa Mungu usiweze kumfikia mwanadamu aliyekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi lake ni kuharibu makusudi ya Mungu ambayo Mungu anakuwa ameyakusudia. Katika Biblia neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. So unapotafakari kifungu hiki cha Biblia, unaona wazi kabisa kwamba lengo la adui anapoingia mahali, jambo la kwanza anaiba. Anaiba nini? Anaiba kile cha thamani ambacho kinakuwa kimewekwa mahali pale. Kwa sababu ili mwizi aibe, maanake kuna kitu ambacho kimewekwa mahali. Sasa kile kitu ambacho kimewekwa mahali, tunaposema kimeibiwa, maana yake kimetolewa mahali pale, kimechukuliwa mahali pale. Haijalishi kimemaliza kazi yake, haijalishi hakijamaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So kazi ya shetani, unapoona umesahau ndoto ambayo Mungu amekupa usiku, maana yake kwamba ni shetani amekuja kuiba ujumbe wa Mungu ambao alikuwa ameukusudia kwako. Amekuja kuiba makusudi ya Mungu ambayo alikuwa ameyakusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona neno jingine anasema kuharibu.
Kuharibu. Manake kazi ya shetani anapoingia mahali ni kuharibu. Anaharibu nini? Anaharibu chochote kizuri ambacho kinakuwepo mahali fulani. So unapoona ndoto umeota, unakumbuka kabisa umeota, lakini haujui, haukumbuki umeota nini. Manake ni kwamba adui ameingia kuharibu ule ujumbe mzuri ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona hivyo, manake ni dhahiri kwamba Mungu amekusudia kitu kizuri kwako, lakini bado adui naye amekuja kuharibu hicho kitu ambacho Mungu amekikusudia mahali pale. Kwa maana hiyo basi, unapoona hivyo, kwa kumbe sababu kubwa ya kusahau ndoto ni adui kuingia na kuharibu makusudi ambayo Mungu ameyakusudia katika eneo lile. Haleluya, haleluya. Sababu ya pili inayopelekea mtu asahau ndoto. Sababu ya pili ni aina ya maombi unaojiombea unapoenda kulala au aina ya maandalizi unaoyafanya kabla ya kulala. Ni aina ya maombi unaoyaomba wakati unaenda kulala, lakini pia ni aina ya maandalizi unayoyafanya unapotaka kwenda kulala. Naposema maana ya aina ya maombi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, mtu anapofahamu kwamba ndoto ni eneo ambalo Mungu anamsemesha mwanadamu, ni eneo ambalo Mungu anamsemesha mwanadamu, ni dhahiri kwamba lile eneo lazima aliombee vizuri, kwa kujua kwamba eneo hilo kwanza tunalipata wakati wa usingizi. Sasa ikiwa tunalipata wakati wa usingizi, manake ni lazima uombee usingizi wako na uombee hilo lango la ndoto, kwamba wakati unalala Mungu ana kawaida ya kusema na mwanadamu katika ndoto, wakati wa usingizi umwijiliapo mtu. Biblia inasema hivyo. Sasa manake unapojua hivyo, unapotaka kwenda kulala, huwezi kuacha kuombea usingizi wako, huwezi kuacha kuombea lango la ndoto. Kwa nini unaliombea? Unaliombea kwa kujua kabisa kwamba wakati Mungu anataka kusema na wewe, adui naye anajipanga kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kupotosha. Sasa maandalizi yako utakayoyafanya unapotaka kwenda kulala yatakusaidia sana kutokusahau ile ndoto ambayo utakuwa umeiota. Kwa nini? Kwa sababu utafunga malango ya adui. Utafunga malango ya adui asiweze kupata mwanya wa kuingia katika eneo hilo la ndoto ama kukuijilia katika usingizi wako. Sasa mtu anapojua hivyo, manake maandalizi yake ya kulala ataombea ufahamu wake, ataombea usingizi, ataombea usiku, ili kusudi asiweze kuvamiwa na adui, asiweze kuja kuzuia kile ambacho Mungu amekiandaa katika maisha yake. So tunaposema habari ya maandalizi mazuri, hatumaanishi ya kwamba labda kutandika kitanda, kuweka neti, yani kuandaa mto, kufanyaje, kuandaa mazingira ya kulala vizuri. No. Tunaposema maandalizi maana yake ni kama hivyo. Unaombeaje usingizi wako? Unaombaje wakati wa unapoenda kwenye usingizi, unaombaje? Unaombeaje lango la ndoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mtu aweze kusahau ndoto yake, yaani kwamba kwenye maandalizi yake, kama hujaandaa vizuri eneo la usingizi, eneo la kulala hujaandaa vizuri, maana yake ni dhahiri kwamba adui lazima aingie na kuja kuharibu na kuja kupotosha kile ambacho Mungu amekuwa amekikusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu Sababu ya tatu ambayo inapelekea mtu asahau ndoto ni kutokuwa na tabia ya kuamka usiku angalau mara moja au mara mbili. Ni kutokuwa na tabia ya kuamka usiku angalau mara moja au mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua Kristo, sisi kama Wakristo tuliookoka, Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma na ombeni bila kukoma. Tukijua kabisa ya kwamba mshtaki wenu Ibilisi, Biblia inasema mshitaki wenu Ibilisi, yeye yupo anaunguluma kila wakati, mchana usiku, akitafuta mtu ammeze. Manake kama ni mchana na usiku yeye anafanya kazi, kwa nini sisi usiku tulale? Masaa yote tulale. Mtu analala saa 2, anaamka saa 12. Mtu analala saa 3, anaamka saa 12. Mtu analala saa 4, anaamka saa 1. Mtu analala saa 5, anaamka saa 1. Ni tatizo, ni tatizo. Ni vyema tengeneze utaratibu, tengeneza tabia ya kuamka usiku. Omba, ingia kwenye maombi, pata nusu saa ya kuomba wakati wa usiku, usiku wa manane. Tunajua usiku wa manane ni usiku mbaya sana. Maadui wanafanya kazi, shetani anafanya kazi, wachawi wanafanya kazi, mapepo yanatembea, majini yanafanya kazi. Sasa kwa nini wewe ulale tu? Mimi nasema kwamba ombeni, ombeni, msilale usingizi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana ukilala muda wote, hakikisha wewe unaingia majaribuni. Na ndio maana yake sasa, unapolala mwenzako anakuja kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba yule mpandaji, mkulima alienda kupanda ngano kwenye shamba lake, lakini wakati wa usiku alipolala, Biblia inasema kwamba adui akaja kupanda magugu kwenye lile shamba. Ndivyo ilivyo, adui anakuja wakati wa usiku kwa ajili ya kukuharibu. Maana usipokuwa na tabia ya kuomba, ya kuamka usiku na kuomba, ni dhahiri kabisa kwamba hiyo ndoto utakayoiota lazima uisahau, kwa sababu adui yupo. Lakini ukiwa na tabia ya kuamka usiku unaomba, maana yake kwamba utaendelea kuombea huo usiku wako, utaendelea kuombea usingizi wako, utaendelea kuombea ndoto zako, utaendelea kumsihi Mungu akusemeshe, utaendelea kufungua ufahamu wako uweze kujua Mungu anakusemesha nini wakati wa ndoto. Haleluya, haleluya. Sasa kutokufanya hivyo ni dhahiri kabisa kwamba shetani lazima umpe nafasi na aweze kufanya uharibifu wake. Biblia inasema kwamba msimpe nafasi shetani. Kwa mkimpa tu nafasi shetani, maana yake kazi yake ni kuharibu. Sasa usimpe nafasi shetani kwa kulala masaa yote. Uwe na tabia ya kuamka usiku naomba. Ukiamka unaomba, unaomba. Maana yake usiku wako unakuwa salama, usingizi wako unakuwa salama na ndoto zako zinakuwa salama. Haleluya, haleluya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya tatu. Ni sababu ya tatu. Sababu ya nne inayopelekea mtu kusahau ndoto, kutokuzingatia vipaumbele vya mambo ya kufanya baada tu ya kuamka katika kutenda na kutafakari. Kutokuzingatia vipaumbele vya mambo ya kufanya baada tu ya kuamka katika kutenda na kutafakari. Kitu kimojawapo kinachowafanya watu wengi wasahau ndoto walizoziota usiku ni kwa sababu ya kutokuwa na utaratibu mzuri katika kuamka. Mfano wa mfumo usio mzuri. Unaona mtu anapofumba macho tu, cha kwanza ni kuanza na kuangalia simu yake, message ngapi zimeingia, na wangapi walinipigia. Wengine wanapoamka tu, kama ana mwenzake anaanzisha mazungumzo na mwingine anapoamka tu anaelekea kutazama television, na mwingine akiamka tu wazo lake la kwanza ni kwenda kuoga alafu aelekee kazini. Wengine mashambani, wengine wakiamka tu wanaingia kufanya maombi, na wakimaliza anaanza shughuli zingine ambavyo vyote hivyo sio vibaya, lakini kama unataka usisahau na uwe na uwezo wa kukumbuka ndoto yote, hivi vitu nilivyokutajia hapo juu vitakuruga na wakati mwingine kukuondolea kumbukumbu kabisa. Hivi vitu vitakuvuruga na vitakuondolea kumbukumbu kabisa. Kwa hiyo ni vyema unapoamka uwe na utarabia ya kupata muda mtulivu, dakika kadhaa, utafakari kile ambacho Mungu amekusemesha. Utakapomkaribisha Roho Mtakatifu, unapoamka unamkaribisha Roho Mtakatifu kwanza. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuletea mrejesho wa kile kilichofanyika usiku. Unaona? Na anakukumbusha kile ambacho Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu wengi wakiamka tu, taratibu wao wakiamka tu wanaangalia simu, Amepigiwa simu ngapi, meseji ngapi zimeingia, nani amemtafuta, saa ngapi, unaona. So wengine kama wako wawili, anapoamka anaanzisha tu mazungumzo na mwenzake. Oh, so hapati muda mtulivu wa kutafakari, kumtafakari Mungu, kumtafakari Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pia ni shida ambayo watu wengi inawasumbua na inasababisha mtu asiweze kukumbuka ndoto aliyoota. Kwa sababu lazima unapoamka, tafuta wakati mtulivu, tafuta dakika kadhaa utafakari, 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 alika Roho Mtakatifu katika utulivu huo, katika uwepo huo, na lazima Roho Mtakatifu atakufunulia kile ambacho kimefanyika usiku. Hata kama utakuwa hukumbuki vizuri, Roho Mtakatifu utakapomuomba, maana yake lazima akukumbushe kile ambacho Mungu amekuonyesha usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni sababu ya nne. Sababu ya tano inayopelekea mtu asahau ndoto. Sehemu ya tano, sababu ya tano inayopelekea mtu asahau ndoto ni kutokuwa na tabia ya kuombea ufahamu. Kutokuwa na tabia ya kuombea ufahamu. Manake nini? Haijalishi umeona vingapi kwenye ndoto na vikubwa kiasi gani, lakini kama ndani yako hautaweza kuwa na uwezo wa kukumbuka kile ulichoona, ni wazi bure, hata kama utakuwa na utulivu kiasi gani kabla ya kuamka. Na ndiyo maana njia mojawapo itakayokusaidia kujipima kama eneo la kumbukumbu limekaa vizuri na au vibaya ni katika utulivu. Ukiona upo kwenye utulivu mzuri na hukumbuki hata kidogo ulichoona usiku, na hata kama unakumbuka vipande vipande vya ndoto ulioota, ujue eneo hilo bado lina shida. Kwa hiyo unapaswa kumwomba Mungu atengeneze eneo hilo na akupe roho wake. Akupe roho wake. Atakapokupa roho wake, roho wake wa kukukumbusha, ambaye ndiye yeye mwenyewe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Hosea sura ya 12 mstari wa 5, na Bwana Mungu wa majeshi, Bwana ndilo kumbukumbu lake. Bwana ndilo kumbukumbu lake. Kwa maana yake kwamba unapoona hivyo, lazima uwe na tabia ya kuombea ufahamu wako. Uwe na tabia ya kuombea ufahamu wako, hasa wakati unapoenda kulala. Unapotaka kwenda kulala, hakikisha unaombea ufahamu wako. Kwa nini unaombea ufahamu? Unaombea ufahamu wako ili kusudi ufahamu wako uwe na uwezo wa kunasa kile ambacho Mungu amekusemesha. Uwe na uwezo wa kunasa kile ambacho Mungu amekusemesha. Uwe na uwezo wa kukamata kile ambacho Mungu amekuonyesha. Ufahamu wako ukiwa salama, manake lazima ukumbuke chochote ambacho Mungu atakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ni sababu ya tano ambayo inapelekea watu wengi hawaombei ufahamu wao. Sasa unaposhindwa kuombea ufahamu wako, maanake ufahamu wako unakuwa hauko salama, na adui lazima aingie kwenye ufahamu wako. Anapokamata ufahamu wako, ni ngumu sana kukumbuka kile ambacho Mungu amekuonyesha katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema ukafanya hayo mambo. Hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo zinapelekea watu kusahau ndoto walizoota. Kwa hiyo ukifanyia kazi haya, hizi sababu ambazo zinapelekea ukazifanyia kazi, ukazipeleka kwenye positive, maana ukazishughulikia, ukazifanyia kazi katika ulimwengu wa roho, na ukahakikishia, lazima Mungu akutengeneze, atengeneze ufahamu wako, tengeneze akili yako, tengeneze macho yako, tengeneze masikio yako, ili uweze kusikia, uweze kuelewa, uweze kufahamu, uweze kukumbuka kile ambacho Mungu atakuwa amesema na wewe. Mungu akubariki sana. Ninatumaini utafanyia kazi vitu hivyo. Hivyo tu ni baadhi ya sababu. Ikiwa utahitaji kupata zaidi na zaidi, basi unaweza ukanitafuta inbox. Kuna mahali ambapo utakuwa hujaelewa, ni bora ukanitafuta inbox ili kusudi tuweze kueleweshana zaidi, tuweze kufundishana zaidi. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Tukutane tena somo lijalo. Kumbuka kuingia YouTube channel yetu ya Mtu wa Habari Njema. Ukifika mahali hapo, wakumbushe na wengine wanapoingia, unapowatumia link wakumbushe kwamba mkifika pale wapendwa, wakumbuke kusubscribe. Wanapo subscribe, maana yake itawasaidia masomo yetu yawafikie kwa urahisi.
Si tu mpaka tuwatumie linki kwamba leo tuna somo, tumeweka somo fulani. Yaani utakapo subscribe, somo tu linapoingia unapata notification kwenye simu yako kwamba kuna kitu kipya kimeingia kwenye chaneli ya Mtu wa Habari Njema. Itakusaidia sana kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo ni vyema ukasubscribe, usiishie tu kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishie tu kuangalia, usiishie tu kujifunza. Ni bora ukasubscribe ili kusudi ikusaidie wakati mwingine tena kupata kwa urahisi masomo yetu ya neno la Mungu na maombi na maombezi. Tutaendelea kuleta vitu vingi sana. Maombi na maombezi tutakuwa tunayaleta kupitia channel hii ya Mtu wa Habari Njema. So kuna mahali ambapo utakuwa na mambo mengi, uko kazini, uko busy, huwezi tena kukumbuka channel hii. Sasa unapokuwa umesubscribe, maanake wakati wowote kuna unaletewa taarifa kwamba kuna somo jipya limeingia, kuna programu inaendelea kule Mtu wa Habari Njema Channel TV. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Tunakushukuru sana kwa sababu unaendelea kutufuatilia, na tukusihi tu tukuombe, endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Mtu wa Habari Njema, na Mungu atakubariki sana. Unapokuwa na maswali ni vyema ukaja inbox, zipo namba hapo chini ya video zinapita. Ni bora ukachukua hizo namba ukaja inbox kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya kawaida ukatupigia simu, kwa njia ya message, ukatu SMS, na sisi tutakujibu, tutareply kwako. Mahali uliko, popote uliko, nchi yoyote uliko, duniani kote tunapatikana. Wote tunapatikana. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Lakini usiache kusupport channel yetu, usiache kusupport huduma hii. Huduma hii ni kubwa sana ambayo Mungu ameikusudia. Kuna mahali ambako anatamani Mungu ifike mbali sana, mataifa yote wajue kwamba Mungu yupo. Sasa hawawezi kujua kama hautaiwezesha. Sasa lazima ikue, lazima ikue, ifike viwango vya juu ili mataifa yote wajue, watu wote wajue, kabila zote wajue kwamba kuna Mungu ambaye anahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika chaneli hii nikutie tu wasiwasi, nikuondoe wasiwasi, usiwe na wasiwasi tena kwamba chaneli hii itakuwa inahudumiwa na watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, wenye wito wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa inahudumiwa na watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, wenye wito wa Mungu, wenye huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huduma yoyote neno lolote utakalokutana nalo katika chaneli hii, manake ni mtumishi huyo tumemhakikisha na yuko sawa mbele za Mungu na yuko imara mbele za Mungu. Ameokoka kweli kweli na anafanya kazi kweli kweli ya Mungu. Mungu akubariki sana. Sadaka yako ni muhimu sana. Utaendelea utawezesha kujenga madhabahu ya Mungu iendelee kuimarika, iendelee kuwasaidia watu, iendelee kuwafungua watu. Kiasi chochote unaweza kuchangia sadaka yako. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye tunaendelea na maombi ya ukombozi wa lango la ndoto, ni vyema sana ukatengeneza madhabahu kupitia maombi haya. Unajua kuna vitu vingine wapendwa haviwezekani. Kwa nini haviwezekani? Kumbuka, adui anapotaka kukuharibia mambo yako, yeye yuko tayari kuingia gharama yoyote ili aweze kukuharibia. Kuna watu mmelogwa, kuna watu mmetumiwa majini, mmetumiwa mapepo na yanawaijia kwa njia ya ndoto, na wameyatuma hayo katika madhabahu zao, na katika madhabahu zao walienda wakatoa kafara, manake waliingia gharama. Sasa utavunjaje hilo agano? Utavunjaje hilo agano? Manake lazima naye ukubali kuingia gharama ili uweze kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza ya kwamba Nuhu tu alipotoka kwenye gharika akaenda kutoa sadaka, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Ile sadaka Mungu ikamfikia mbinguni, akashuka kufanya agano naye. Manake kwa sadaka yako, sadaka ina nguvu kubwa ya kumsogeza Mungu mahali ambapo unapahitaji Mungu akaepo. Mahali ambapo unamuita Mungu asimame, sadaka ina nguvu kubwa ya kumleta Mungu. Lakini sadaka ina ushawishi mkubwa mbele za Mungu, kwa sababu sadaka unapoitoa, maana yake yeye sadaka hiyo inaenda moja kwa moja kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu anaposimama kuhudumia watu wake, hiyo sadaka lazima inene kwamba inamkumbusha Mungu. Ikiwa imetolewa na pastori, sadaka hiyo imetolewa na pastori, maana yake sadaka hiyo ya pastori itakaposimama kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu anaposimama kwenye madhabahu yake kufanya kazi yake, ile sadaka inasimama, inamkumbusha Mungu, mkumbuke pastori ni mgonjwa, umponye.
Kila anaposimama ile sadaka lazima iendelee kunena, na ndio maana Biblia inasema kwamba sadaka inanena mbele za Mungu. Inanenaje? Wakati wa Mungu anaposimama kwenye kuhudumia watu wake, kuachilia majibu, kuwaponya watu, sadaka hiyo inasema mkumbuke pastori, mkumbuke mtu fulani, mkumbuke Happiness, mkumbuke Zakayo, mkumbuke Mathayo, mkumbuke Ipiana, mkumbuke dokta, mkumbuke mama yule, kumbuka biashara yake. Kuna watu wengine mnatoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa lango la ndoto. Kuna madhara ambayo mmeshasababishiwa kupitia lango ya ndoto. Kuna madhara yaliyowapata kupitia lango la ndoto. Sasa tunapoomba ukombozi, manake nguvu ya Mungu inaposhuka inashughulikia kila madhara ambayo yameingia kupitia lango la ndoto. Kwa hiyo usipuuzie, sadaka ni msingi mno, msingi mno. Ukijua habari ya sadaka, mpendwa, hautapata shida, utafunguliwa, utabarikiwa mno. Mungu akubariki. Nikuombee tu kwa Mungu, Mungu akupe neema na Roho Mtakatifu akufundishe na akufunulie kwa habari ya sadaka. Hakika hautajuta, hautajuta. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Paul. Tukutane tena kwenye somo lijalo. Usiache kufuatilia channel yetu ya Mtu wa Habari Njema. Utabarikiwa mno, utabarikiwa mno. Kwa maoni yoyote, ushauri wowote, usiache kucomment. Popote pale unapohitaji kutushauri, unaweza ukacomment kwenye video zetu, au unaweza ukaja inbox ukatupa comment yako, tutaifanyia kazi. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Bye bye.